Thimũ ĩno nĩyo ĩkũhũraga ndoĩ atĩa.
Ndũraigua mũhiki nĩ amũĩ.
Weciria mũndũ ũĩ story ĩyo nĩ angĩakinya haha.
Mũhiki nĩ amũĩ. Ndirarega mũhiki nĩ amũĩ nĩguo.
Mũndũ ũĩ story icio Songa songa.
Ona angĩkorwo
Bunduki ikaruka mbali.
Oh, ndio imejulikana.
Bunduki ikaruka mbali.
Sasa naye si askari, bunduki anabeba ya nini?
Bunduki si ni ya mwizi.
Huyo ni mwizi basi.
Hiyo ni ile bunduki ya kushikiliwa kichwa, anasema toboka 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 yote.
Oh, unaambiwa, lakini ni vibaya sana. Ah, ni siku yake, unajua sasa.
Mzungu, njoo niambie nini imefanyika.
Hebu songeni. Ya?
Eh?
Niambie nini imefanyika hapa nyumbani.
Alianguka accident. Sasa afande akapata yeye akiwa na hiyo bunduki fake.
Simama tu hapa. Kwa mwangaza kidogo. Jina ni Damian.
Kwa majina naitwa Damian Oroni Ocharo. Tuko hapo pande ya Freearea. Tumepatana na jamaa alikuwa anatoroka, ni kama alisukiwa kutoka mahali kwenye alikuwa. Wakati alionekana aliona maaskari wakipita, akaona kama anafuatwa. Kukimbia akaanguka chini, pikipiki yake kutoka mnyororo. Sasa wakati walienda kumsaidia wafikini potapota, wakapata ni jamaa kuna kavunduki. Ni kama akuna token na vitu zingine. Sasa tumeshukuru maaskari vile wamekuja kutusaidia. Area hii si mzuri sana. Kwa hivyo maskari wajaribu watutembelee upande hii ndio wasaidie wananchi. Hata wenye ametoka tujui kitu yenye amefanya huko. Juu kuna token na vitu zingine, hata tumisumari ako nazo. Kuna vitu ako nazo mingi. Kwa hivyo hata vile maskari wamefika, tumeshukuru vile anajaribu kuachiwa lakini aongei na ameumia. Sasa ndio akienda na yeye ndio tutajua mambo mengine. Tumeshukuru.
Umeweza kujua kama alikuwa peke yake ama alikuwa na mtu mwingine?
Hata simu zenye ako nazo zote siko kama tatu. Kuna mwenye alikuwa anapigia simu, mwenye alikuwa anampigia simu. Sasa ndio hawakuwa wanaelewana juu hakuwa anachukua simu. Sijui alipata information kutoka wapi, ndio akakuja. Ni msichana ako kwa ile gari. Ni mrembo sana. Ameingia hapa sasa, hajaruhusiwa afika hapa karibu. Maskari mmeweka kwa gari ndio waende na yeye waende uchunguze hiyo mambo yao.
Na alipoanguka alikuwa peke yake ama alikuwa na mtu?
Alikuwa mbio sana, hata hakuwa na mtu. Kuna jamaa alikuwa anapita sasa kumwepa, na yeye ndiye akasirai akaanguka chini. Hakuwa na mtu. Alikuwa mbio sana, mbio ya kasi sana.
Ujumbe wako kwa raia wakuwe waangalifu kwa shughuli kama haya.
Ukiwa unapita njiani ukuwe mwaminifu njiani juu mtu yoyote kama vile ako hivyo, hata pikipiki yenye ako nayo hatuwezi jua kama ni yake. Juu ile mbio yenye alikuwa nayo huwezi jua kwenye ametoa. Na hawa raia wenye tuko hapa na watu wa mapikipiki hawa wajichunge. Juu mtu kama huyu ndiye anaingia kwa stage, unapata anabeba kama ni customer, huwezi jua ni nini anamaanisha.
Shukran sana.
Kuwa mpole.
Ndio utaiona vizuri. Nani? That thing weka nje.
Ĩno nĩ ya mwanake. Ũyũ nĩ mũrigo wothe nĩ wa mũndũ ũmwe.
Mama ũrĩa ahutirio tondũ ona gatokirie gũtwara kwa bundi.
Kaanguka nyuma yake, hajaguzwa na mtu.
Oh, bunduki ndio hata hiyo ndio imefanya apatikane.
Hiki ni nyororo ndio imechomoka.
You blur the face.
Yeah.
Ena bigi, ĩno nĩ bigiji kana nĩ ndũ? Nĩ bigiji.
Yes.
Yake tumeonyeshwa kuna bidhaa hatari sana ambazo alikuwa amebeba. Jina ni Damian.
Kwa majina naitwa Damian Oroni Ocharo. Tuko hapo pande ya Freearea, tumepatana na jamaa alikuwa anatoroka, ni kama alisukiwa kutoka mahali kwenye alikuwa. Wakati alionekana aliona maaskari wakipita, akaona kama anafuatwa, kukimbia akaanguka chini, pikipiki yake ilitoka mnyororo. Sasa wakati walienda kumsaidia wakafikiri ni potapota, wakapata ni jamaa kuna kavunduki. Ni kama akuna token na vitu zingine. Sasa tumeshukuru maaskari vile wamekuja kutusaidia. Area hii si mzuri sana. Kwa hivyo maaskari wajaribu watutembelee upande hii ndio wasaidie wananchi, hata wenye ametoka tujui kitu yenye amefanya huko. Juu kuna token na vitu zingine, hata tumisumari ako nazo. Kuna vitu ako nazo mingi. Kwa hivyo hata vile maskari wamefika, tumeshukuru vile anajaribu kuachiwa lakini aongei na ameumia. Sasa ndio akienda na yeye ndio tutajua mambo mengine. Tumeshukuru.
Umeweza kujua kama alikuwa peke yake ama alikuwa na mtu mwingine?
Hata simu zenye ako nazo zote siko kama tatu. Kuna mwenye alikuwa anapigia simu, mwenye alikuwa anampigia simu. Sasa ndio hawakuwa wanaelewana juu hakuwa anachukua simu. Sijui alipata information kutoka wapi, ndio akakuja. Ni msichana ako kwa ile gari. Ni mrembo sana. Ameingia hapo sasa, hajaruhusiwa afika hapa karibu. Maskari mmeweka kwa gari ndio waende na yeye waende kuchunguza hiyo mambo yao.
Na alipoanguka alikuwa peke yake ama alikuwa na mtu?
Alikuwa mbio sana, hata hakuwa na mtu. Kuna jamaa alikuwa anapita sasa kumwepa, naye ndiye akasirai akaanguka chini. Hakuwa na mtu. Alikuwa mbio sana, mbio ya kasi sana.
Ujumbe wako kwa raia wakwe waangalifu kwa shughuli kama haya.
Ukiwa unapita njiani ukuwe mwaminifu njiani juu mtu yoyote kama vile ako hivyo, hata pikipiki yenye ako nayo hatuwezi jua kama ni yake. Juu ile mbio yenye alikuwa nayo huwezi jua kwenye ametoa. Na hawa raia wenye tuko hapa na watu wa mapikipiki hawa wajichunge. Juu mtu kama huyu ndiye anaingia kwa stage, unapata anabeba kama ni customer, huwezi jua ni nini anamaanisha.
Shukran sana.